Habari wapenzi wangu, natumaini mwazima kabisa. Karibuni darasani, na leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka stitch ya rasta. Najua tumeshajifunza sana stitch ya mkono na wengi mkaomba tuwafundishe jinsi ya kusuka stitch ya rasta, na leo hatimaye tupo kwenye darasa la kusuka stitch ya rasta. Hapo kinachoendelea mbele ya screen yako ni kwamba tunafanya maandalizi ya nywele yetu, tumeipaka gel. Hakikisha unapopaka gel unaiblend ile gel mpaka ikae vizuri. Hakikisha unaiona nywele ni nyeusi na kusiwe na weupe. Kingine, hakikisha uweki jeli nyingi. Jeli yako inatakiwa iwe wastani, isiwe nyingi, isiwe kidogo, kwa sababu kujaza jeli nyingi sio kusuka stitch. Kwa hiyo tutaweka jeli, tuta apply jeli pande zote mbili na ni kwa kiwango kidogo, isiwe nyingi sana. Ukiweka nyingi sana nywele pia inakuwa haipendezi. Then ukishamaliza kuiblend vizuri, unakata nywele zako. Kipande cha mbele hakikisha umekikata kikubwa kidogo, hiyo ni cha kuanzia mbele, alafu then utaanza sasa kupasua vile vya kawaida, zile stitch zako za kawaida. Kile cha kuanzia tu ndo ambacho tutakikata kikubwa. Hiyo ndo kanuni ambayo tunakuwa tunafuata. Baada ya hapo, utakuwa sasa unagawa hivi vingine vidogo vidogo. Zingatia vipande vyako visiwe vidogo, visiwe vikubwa, viwe vya wastani. Vikiwa vikubwa stitch yako inakuwa haipendezi, na vikiwa vidogo pia, vikiwa vidogo sana stitch yako inakuwa haionyeshi zile njia ambazo umekata. Kwa hiyo zingatia vipande vyako viwe vya wastani. Tunaanza kufundisha kuanzia huku kwa sababu ni kitu cha muhimu. Ukikikosea hiki pia kinaweza kukupa matokeo mabaya ya stitch. Kama wewe ulikuwa ni muhanga, ungana na mimi hatua kwa hatua. Leo video yetu itakuwa ni slow motion. Hiki kitu ni tatizo, kwa hiyo nataka tusolve hilo tatizo kabisa. Kumbuka hii ni njia namba 1. Tutakuja pia kujifunza njia namba 2 ya kusuka stitch. Hii ni namba 1, tutaanza nayo hivyo. Kile kipande chetu tulichokiacha mbele sasa kigawe vipande vitatu kama video yetu inavyoonyesha. Leo nimesisitiza, nimepeleka video yangu slow motion. Nataka tumalize tatizo la stitch kabisa. Shika nywele yako, vile vipande vyako ambavyo ni vitatu, then tuanze kusuka kwa kufuata mfumo wa stitch. Nafikiri tukiongea hivyo tunaelewana kwa maana ya kusuka kinyume. Utasuka hivyo, unaona jinsi ambavyo unasuka mara ya kwanza. Tunapozungumza mzunguko ni usuke kushoto na kulia. Hapo nasuka mzunguko wa pili. Baada ya kusuka mzunguko wa pili, unaona nimemaliza kushoto na kulia. Sasa nitaanza kuchukua nywele yangu kwa sababu vile vinywele vya mbele ni vidogo sana, na hakikisha unavichukua vyote, usiache nywele. Haya, tunapachika nywele mpaka pale nitakapoona nimepata grip ile ya kushikilia vizuri, kwamba vinywele vyangu vimehold vizuri, kwa sababu unaona ni vyembamba sana, siwezi kuanza kupachika rasta yangu hapo. Nichukua kipande cha kwanza, nitaongeza cha pili, nitasuka mzunguko. Tunapozungumza mzunguko ni kama hapo, naanza kusuka kulia, then namalizia kushoto. Huo ni mzunguko mmoja. Nitaongeza tena kipande kingine. Tunasuka tena kulia, tunaanza kushoto. Tunaposuka stitch tunaanza kusuka upande wa kushoto, hata kama ukiwa unapachika rasta unaanza kusuka kushoto, then unamalizia kulia. Hapo mzunguko wako unakuwa umekamilika. Tunaongeza tena, na nafikiri hii itakuwa ni ya mwisho, kwa sababu tayari unaona nywele zishakuwa ndefu ndefu. Hapo tuna uwezo wa kuanza kupachika, tumepata muhimili mzuri. Kwa utasuka kushoto, then utamalizia kulia. Ukishamaliza, tutaanza sasa kuweka rasta yetu. Kikubwa ambacho nataka nikuelekeze ni jinsi ambavyo unaweka hiyo rasta sasa. Hicho ndio kitu ambacho kinawashinda watu wengi. Kwanza tunaweka kwa kinyume huku juu, alafu then unatumia kidole chako cha mwisho. Ukishaweka unabana hapo chini. Unaona jinsi ninavyoonyesha, bana vizuri hapo ili rasta yako isitoke. Then suka kama tunavyosuka hebu achia. Unasuka upande wa kushoto, unaacha ile uliopachika. Unachukua tu ile nywele ambayo ilikuwepo awali, lakini kulia unasuka zote. Alafu unachukua tena nywele nyingine kipande, alafu unazungusha. Kwa hiyo kanuni ni kwamba usizungushe ile nywele ambayo umeiacha kule kabla ya kupachika kipande. Haya, tunarudia tena mzunguko wetu. Tunaweka nywele mpya. Ukishaweka nywele mpya, unasuka upande wa kushoto, lakini ile rasta hutaisuka. Rasta iache. Umeona nimeiacha hiyo, then unamalizia upande wa kulia. Ukishamaliza, kabla ya kufanya chochote, chukua kipande kipya cha nywele, weka kwanza. Alafu zungusha ile nywele ambayo ulikuwa umeiacha. Hiyo hapo. Usifanye chochote tena, mzunguko hapo umeumaliza, unaanza mzunguko mpya kwa kuweka nywele mpya. Unabana vizuri, hakikisha unabana vizuri ndio uanze kusuka. Tunaanza kusuka vipi? Tunasuka kwanza upande wa kushoto, lakini kushoto tutasuka zilizopo zote isipokuwa ile tuliyoipachika tu.
Unasuka zilizopo, ile uliopachika unaiacha, lakini kulia utasuka zote. Unaona eh? Hiyo ni ile ambayo ilikuwa katikati, tunazungusha. Umeona eh? Kwa tunaweka tena nywele mpya. Hivyo ni vitu vya kuzingatia vya muhimu sana. Unasuka, unaachia, unaweka. Ukishaweka, chukua kipande chako kipya, weka. Hiyo ndio loki yako. Usipofanya hivyo, hii rasta ukizunguka itachomoka. Kama ulikuwa ukisuka alafu rasta yako inachomoka, basi ulikuwa huchukui kile kipande. Niangalie vizuri na unisikilize vizuri. Tunasuka upande huu, tunaacha wa kushoto. Then kabla ya kufanya chochote, chukua kipande cha nywele kingine kiweke. Hiyo ni nywele mpya sasa. Then zungusha. Ukishaweka kile kipande cha nywele unazungusha, alafu unapachika. Unaona unapachika, alafu unasuka. Tunasukaje? Ile uliopachika mpya upande wa kushoto utaiacha, then utasuka kulia. Kabla ya kufanya chochote tena, weka kwanza kipande cha nywele, alafu usiwe na wasiwasi. Kwa mtu ambaye unapata shida, nitakwenda kugeuza kamera yetu ili uangalie upande wa ndani huku tunapokuwa tunasuka tunachukuaje nywele. Lakini nataka kwanza uone kwa upande wa huku nje jinsi ambavyo tunapachika na tunavyosuka. Unaona jinsi ambavyo tunaweka. Tunaposuka hakikisha ile kanuni ya kuacha upande wako wa kushoto. Haya, hapa na kuonyesha sasa kwa ndani tunavyosuka. Tunasuka hii, tunaacha hii nywele upande wa kushoto. Then tunasuka upande wa kulia. Kabla ya kufanya chochote tunachukua nywele, na nywele yako hakikisha unaibana vizuri kushoto na unaona jinsi ambavyo nakuonyesha nachukua nywele, naibana kushoto na kulia, usishike katikati. Ibane kushoto na kulia, then unachukua ile rasta ambayo ilibaki. Unaona? Unapachika sasa nyingine, alafu ndo unazisuka zote kwa pamoja sasa. Ile ambayo tulizungusha na hiyo ambayo tumepachika. Lakini still kule mzunguko unaendelea vile vile. Kadiri utakavyopachika ndivyo utavyokuwa unaacha tena. Kwa hiyo utaendelea na sistimu hiyo kama ambavyo tunasuka yeboyebo mpaka pale utakapoona rasta zako ulizopachika zimetosha, utakuwa upachiki tena. Unaona mzunguko unavyoenda ni vile vile. Unaona naendelea kuweka kwa sababu saizi yangu ninayotaka kusuka bado haijafika. Lakini ikifika sitakuwa nikipachika tena. Na kadiri unavyoendelea kupachika mzunguko utakwenda vile vile. Hatutaacha kuacha kile cha upande wa kushoto, lazima ukiache kwa sababu unaendelea kupachika. Ukiona kwamba hatuchukui tena, basi ujue tumeacha kupachika. Unaona kama hapo napachika nywele mpya, lazima hiyo upande wa kushoto nitaiacha. Hakikisha vidole vyako vinakamata nywele vizuri na unaishikia nywele yako chini. Wengi wanasuka lakini hizi stitches zinakuwa zimelegea kwa sababu habani nywele vizuri. Haya, unaona eh? Nafikiri kwa hapo nilipopeleka slow motion utakuwa umenielewa zaidi. Kwa baada ya kumaliza nitaanza tu kushuka moja kwa moja. Unaona hapo nitapachika, then baadaye sasa nitaanza kushuka moja kwa moja. Nimefanya hivi leo kupeleka video yangu slow motion kwa lengo la kutaka wewe uelewe zaidi kile ambacho tunakifanya. Kama stitch ilikuwa inakusumbua, yani natamani wote tujue kusuka stitch kupitia video hii. Kama utakuwa umenielewa, please tuachie comment yako hapo chini kama umeelewa au video yetu imekusaidia kwa asilimia ngapi. Lakini pia usisahau kuishare video hii, kulike kwa ajili ya wengine pia waweze kupata ujuzi huu. Inawezekana wewe ukawa umepata au umepata taarifa ya kujifunza kitu kama hiki, lakini kuna ambaye anatamani hajapata fursa ya kukutana na video yetu. Hakikisha umeishare na wengine waweze kujifunza. Na kwa wale ambao utahitaji mafunzo yetu ya live, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Mafunzo ni ya vitendo kabisa na tutakufundisha kwa upendo mzuri kabisa sana. Kama unavyoona hapa darasani ni mara 10 yake, ni zaidi ya hiki unachokiona hapa. Kwa karibuni sana kwa wale ambao mtahitaji kujifunza, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Kwa kama unavyoona hapo tumeshasuka stitch yetu. I hope kwa wale ambao walikuwa inawapa shida nitakuwa nimewasaidia, na kama nilivyo promise nitaileta tena njia nyingine. Hii ni njia ya kwanza, lakini ziko njia tofauti tofauti ambazo unaweza ukasuka stitch, lakini hii inaweza kukusaidia kwa wewe ambao ulikuwa unatamani kwa haraka kwa kipindi hiki. Unaona jinsi ambavyo vilivyo nywele yetu, unaona jinsi ambavyo inaonekana, jeli haijaonekana, nywele iko safi, haina makorokoro. Jamani, ninaposema kwamba najitahidi kuwaletea vitu vizuri, muone kama hivyo. Nimekufundisha katika hali nzuri, nimekufundisha kwa utaratibu kabisa steps zote ya kusuka stitch.
Unaona jinsi ambavyo nywele yetu inaonekana. Hakuna majeli mengi, wengine wanasuka wanaweka majeli mengi. Kuweka jeli nyingi sio kujua kusuka stitch. Kwa hiyo natamani ukajaribu sana. Kama umekutana na video yetu kwa mara ya kwanza leo, hakikisha usiondoke bila kusubscribe. Subscribe hapo ili uweze kuona video nyingine. Mimi niseme nawapenda, kwaherini.